Hello and welcome to the Elevate Show. I'm your host, Mwikali Mary, and of course, besides me, every single Wednesday is the one, the only Benjamin Zulu.
Thank you, thank you, thank you.
Zulu, we've had conversations on this show, and it excites me every time when we have conversations that have happy endings. There's hope, there's future. It's not all grim.
Doom and gloom.
And yes, because sometimes we leave this place feeling so heavy. Not once or twice have we finished the show and you're like, guys, let's do something. We need to do something about this situation. But today's conversation is about crime, and crime at a very tender age. But then the end of it ends amazing because they're here to tell us how they have reformed and they're talking to other people about it. But the places where we grow up in, and when you listen to this particular story, this gentleman did not say he started crime because that he was not eating food at home. You know how it can get so bad at home that you need to go fend for the family?
True.
It wasn't that. Yes, it wasn't like the best setup ever, but it was because of the people around you, the estate you live in, the boys, the cool gang that you want to be a part of. And slowly and slowly you lose yourself. Lose yourself, but at some point, even when you do not know, you get to find your way back to the light.
Yeah.
That is the journey that we're talking about today.
And I'm glad it is already aiming at a message you have been looking for opportunities to pass.
Yeah.
That one thing they don't put out loud about parenting is that the environment you put your children in is more influential than many other things.
Yeah.
You know, we usually imagine, can I afford that house? Let me go. The houses over there are affordable. We can even get 3-bedroom at this lower rate. Usually we, the grown-ups, consider the cost, consider the size of the house inside the house.
Yes. Yes.
The children are affected by the human environment.
Yeah.
Don't forget human environment. The sounds they hear, the behaviors that are normal there, the words that are said, what saturates that air. Children are so, in fact, the only next thing that influences their children more, and you're number 3, baby, you're not number 1.
Yeah.
Although you're a very intentional parent, actually the research ranks the parental influence as number 3.
Yes.
Number 1 is DNA, number 2 is human environment.
Are you serious?
Yes, the DNA which you don't choose. It's very unfortunate. It's very unfortunate. You fall in love, you don't know the DNA they're carrying.
Yes.
So you come back 23, 23, you form a kid there.
No. Yes.
And then the next thing that will determine what they'll become is from the time they get from inside of you. My friend, your influence is reducing by the day. So the next thing is the school you take them to, the words they hear, the teachers who talk to them, how people fight or handle each other kindly around them, and whether crime and violence is form of survival. You know, people have argued about Niccolo Machiavelli, and he wrote a book over 500 years ago.
Yeah.
That's one of the longest lasting, enduring author, over half a millennia. We are still talking about in 1513, he wrote a book while imprisoned about the human nature.
Wow. Yes. Uh-huh.
He had been captured, deprived everything, tortured, then sentenced. When he was there, he reflected about human nature and he wrote The Prince. You've heard about Niccolo Machiavelli.
Yes.
Machiavellianism, you know, the end justifies the means.
Yes. Yes.
So if you live among people who live like the end justifies the means, because some of his philosophies are, to this day, they prick wrongly, because they want to generalize people. People operate by selfish motives. People always change if it interests them. You know, like me, I'm not like that. You know, me, I can be considerate, you know. But what was the human environment? He had been deprived of everything, mistreated and caged. If you grew up in that context, like Machiavelli, you write something that will reverberate the same atmosphere throughout. If you let your kids see ghetto lifestyle, cutthroat, survival, drugs, scarcity, toughness, you can preach everything else.
Yeah.
You can buy them books. Your guidance is not underrated. It is important.
It is important.
But I'm telling you, there's a competitor who you never win against, where you located them. And I'm happy today we are seeing it was not the parent who did not provide. It was not lack of food or shelter. Those things, they were there. Actually, the parent had gone out of their way to make sure the child is comfortable. But the location, when they stepped outside the gate, what they saw as normal, that became the normal inside of them.
Yeah. Yeah.
Actually, we have to fight twice as hard to overcome the environmental suggestions. Today, when I talk to young men, and because young men, we are very influenced by what we see.
Yes.
Even girls are influenced, but men more so, the visual stimulation is so powerful. We take a lot of energy to resist it, you know. The idea is don't glance the second time. But you see, after you see something curious, it almost, you want to see again.
Again.
So I tell men, you may not wear shades that go, differentiating things for you, but you need to make up your mind what you are up about.
Mm.
If a young man, wherever we give our children, that world is very, internet has connected the world. That world has brought a lot of, decay because of drugs, permeability of our borders. Even when you mean well, children will still witness crime and violence and wife battering and drunkenness and that.
Yeah.
Even when you try, when you locate them, it at some degree to be there. But the way to counter it, what I advise young men, those who are fathers of those who don't, I tell them what I wish I was told would have saved me, is to already decide the kind of man you want to end up.
Yeah.
Don't wait for the world to tell you.
Okay.
Don't wait for the articles and online and arguments and the men who tend to advise men on this or the other way. Decide early. You can even pick an individual whom you admire deeply. I want to be like that person.
Yeah.
Then try to decode what made them.
Yeah.
When I was young, I saw people like Myles Munroe and I was enthralled. I read people like Mark Twain, who was a poet, and was so, and I decided, C.S. Lewis, I'll end that way. Pick individuals, then start going how they went. Pick an end goal. Pick your dad. If you have a dad who is very present and loving. If you have a person who you admire, as much as you are a child, that alignment is usually destiny-oriented. That connection is usually deeply resonating. It's deep calling to deep. So today we are talking about what went wrong when location was wrong and everything else was right.
Yes. Yeah.
Brilliant child, protective, present, provided home, and yet outside the gate, craziness. Today, Mwikali, I'll finish by threatening you a little bit that physical environment is not enough.
Yes. Threatening me.
After you have done that, the phone, you see that phone?
Aha.
That phone is enough to bring the whole world there. Children can watch beheading videos. Children can now follow, there's a creator on YouTube. I don't want to advertise him. But I saw he was calling himself Tekashi 69. Kids are very popular, they know.
Okay.
When I do counseling, he comes up a lot. So he does soft pornography, really, you know.
Okay. Oh.
The music that is so provocative, you know, it is passing for me.
Mm-hmm.
Then he has been into prison, out of prison, negotiating, and you know, that kind of life, living on the edge, all right?
Yes.
A lot of tattoo and this, you know, and a lot of... So teenagers, they feel like that's a free spirit, and, you know, and me, because I would never find out, you know, those are things I would...
Yeah.
And that's why I want you to be grabbing your children's phones without notice, okay? Don't give them a phone.
Mm.
And when you give them to it, they must not put secret passwords. They must not hide anything. You must be able to see it anytime. You can use it randomly. Hand me, let me make a phone. Let me. And if you panic because I got into your phone, my friend, if you close apps because if you change till if you put that screen guard that I can't see this way that way, if you put things I can't see, if you put thumbprint, it's out.
Yes. Yeah.
You know, the phone will be a half condition.
Yes.
At that time is when they reach 18. I give the phone you reach 18 with the conditions I should be able to access. If you need to protect it, let me know the protection you put. You can faint and I'm the only parent being called on the side, and then I'm embarrassed and I cannot even tell what is your key, what is your pin to this other.
Yes.
I should know what you're using. Put it on the family group. We should not be able to rescue you. What are you hiding? Just to tell you, beyond the physical atmosphere the guests will tell us about, today we have another threat.
Yeah.
You can be in a very protected environment. You locked the gate. You told the security man, the world must not come to my child. The world should not talk to my child. But when you gave the phone, you brought the world. You told them the boy should not go out, but then you brought the world in.
Into the house.
Today we must know. It's very uncomfortable, Mwikali, when your kid is 15 and every one of their friends have phones, have iPads, laptops, you know, have more.
Yeah.
Mom, what do you mean? My friends, all of them, how do you make me look? Is it that I can't control my... Do you mean all the parents are wrong? You, mom, but why? Do you think, but why? You know, how will I use... They really... And I finished that discussion early.
Mm.
Tell them, I'll raise you how I believe to be right. And after that, you can raise your children how you believe to be right. All right? And I want us to finish this once and for all.
Okay. Yeah.
This is not open for debate. There's only one phone for the house.
Yes.
When you're going out to the market, you need directions, pick this one.
Yeah.
It stays in the central place.
Yes.
If you want to watch anything or you want to use phone, you can borrow mine, you can borrow mom's, we are available.
Yes.
Okay? But you don't go deleting history.
Yeah.
You don't go covering anything. You don't go doing any funny, cheeky things. I want to trust you because one day you'll be what I am to you, to your own children. And you'll be glad I showed you direction.
Absolutely.
So, Mwikali, as we talk about environment, remember the world has become permeable through technology. The world has become unpredictable. Today they can use your TV to scroll things you did not know. Smart TV.
Yeah.
Everything is smart and it's connectable now.
Yeah.
You know, you ignite your phone, your car, and what beeps on the Bluetooth is something you never connected.
Yeah.
Everything is smart nowadays. And your kids can Google how to use moms, and you hear things.
Yes. Yes.
Is that my What was going on here? Just to tell you, beyond physical environment now, we must also go a step further and handle the digital environment.
Father.
So think of a human environment and a digital environment.
Yes.
Be a bad parent. I don't want you to be a child's best friend. You're not a friend. You're not a child.
No.
Why are you being a best friend to a child? Why are you being childish, honestly? Your best friend should be your age mate, honestly. Common sense, okay? Your child's best friend will be another child.
Child.
You be the best parent, the best mentor, the best guide, the best guardian angel. The one who is tough when toughness is needed. The one who is tender when tenderness is needed. Guide, firm. I love them too much to watch them spoil. I love them too much to watch them take sweet poison. So remember the human environment and the digital environment.
Absolutely. Let's give him a round of applause. Whew, and that sets the stage because our guest today, at a very, very young age, preteen, he'd already gotten exposed to wanting to get a little money here and there, because that is what the boys are doing in the hood. It doesn't harm anyone, but that the hunger and the need for more escalates over time. Ladies and gentlemen, we're going to take a quick, quick break, but when we come back, Edu Shatta will be joining us and telling his story. Welcome back, welcome back to the Elevate Show. From Rongai's Most Wanted Gangster to Responsible Family Man. That's the conversation we're having today. And the question we're asking you, what plays the biggest role in reforming a person? Is it family? Is it faith? Is it prison? Or personal choice? What plays the biggest role in reforming a person? Family, faith, prison, or personal choice? NTV Kenya on all of our social media platforms. Do indulge us on the question of the day. And just before the break, niliwaambia our guest is here. Jina ya mtaani Shatta. Na mimi namwambia kuna Shatta mwingine huku NTV. Karibu sana Edu, lovely to have you on the show. Jina ya ukweli ukweli ya Shatta ni?
Jina ya ukweli ni Edwin Indire Ombodo. Shata ni Elias. Hata koti Elias Shata. Sa hata koti walikuwa wananijua kama Elias Shata.
Elias Shatta. Na hiyo jina ilikama after umeshaanza crime ama ilikujanga ukiwa mtoi, na kwa nini Shatta?
Ilikaa after nimeanza crime, alafu unajua nimetrain boxing.
Ah.
Nikiwa young sana, miaka kama 13 hivi.
Train, train proper. Okay.
Nilikuwa nacheza pia magame. So nikakuwa violence in a way that sa nikakuwa tu Shata.
Ah, kuna msee home alikuwa anacheza boka, hiyo influence ilitoka wapi ya kuingia boka?
Boka ni mimi nilipendaga tu juu ya self. Mtaani unajua kila mtu ni mauru.
Oh, so ilikuwa inakupatia an upper hand kama anaweza wapiga.
So lazima ungekuwa tu fiti ndio uweze usikubali kubuliwa. Juu street ghetto ni bullies inaendelea.
Yeah, hiyo ni at 13. So before ufike 13 umeshaanza crime yoyote, umeshaanza kuhustle huku nje?
13 nimetrain train ngumi kidogo hapo na bag ya gunia nika enda enda hivyo. 14 nikaanza kuokota chembo.
Chimbo ni Ah, okay.
Scrap. Nikaanza kuokota scrap hizi plastic pole pole. Kakota okota plastic nikaona ina do.
Lakini si ulikuwa unatengeneza do, hiyo do ulikuwa unatafuta ya nini?
Hii do nilikuwa natafuta hii do kwa sababu unajua nimesomea shule ya government inaitwa Nakel Primary School. Na kukakaa watu fulani wametolewa kwa street wa tone la maji.
Ah.
So wakaanza kuletwa kwa hizo shule zetu za government, wanapelekwa pale kama 50 huko kwingine 50. So hawa watu hii wametoka street, unajua wako wajanja hata kutuliko.
Wao washajua kujitafutia.
Wanajua kila kitu, but remember ni wadogo tu kama sisi. So si ndio hapo wakaanza kutufundisha fundisha hizo shughuli. Unaona wameanza tu shughuli tumishoni, turuke huko kwa fence ya wenyewe kwa boma, tushachukua rimu, tumepita na betri.
We.
Hapo hata ndio nilijifundisha kuvuta weed.
Umefika 15 unavuta bangi.
Nilianza kuvuta weed nikiwa 14.
Wow. So hii do yako ukipata, hii do yako unafanya nini nayo? Home kuna shida ya chakula ama vitu kama hizo?
Azi. Okay, kwetu si rich.
Yeah.
Nimegrow tu kwa familia iko down design. Tumeishi kwa nyumba ya mbao. Babangu ndiye alikuwa caretaker kwa hiyo plot.
Okay.
So tumeishi kwa nyumba ya mbao kuanzia nikuwe nizaliwe, nimezaliwa kwa si wote tuko watano tumezaliwa kwa nyumba ya mbao.
Wewe ndio first born?
First born wangu ni anaitwa Alfred Chandi, ni polisi.
Brother mso ni karao.
Ni karao.
Okay.
So nimegrow tu kwa hatuko matajiri na hatuko maskini sana. Design tunakosa food. Nilikuwa naweza pata, mzazi wangu alikuwa hardworking sana. So alikuwa anaweza kutuprovidea food juu nikitoka hata shule nilikuwa napata chakula. Lakini tu ni ile venye nimegrow na wale mamorio.
Yeah.
So unaona morio amekuja kwa class na do. Umeona?
Yeah.
Akishatoka hapo ako na do, amenunua nunua tu vitu. Juu tukiwa shule hiyo time nikiwa miaka 14, hatukuwa tumeanza kuvaa poa.
Yeah.
Hatujui hiyo. So kenye tu tunajua ni hiyo do ya kubuy tu vitu.
Maswiti, mama keki keki, machipo.
Though hatukuwa tunabuy sisi maswiti, kulikuwa tuna tu vitu vitu tu hapo unataka kubuy uonekane hata wewe uko sawa kama ufit tu hiyo environment.
Mlikuwa mnabuy nini? Yeah. Yeah. Okay.
So hiyo pia pressure tu ya hao vijana ndio ilinifanya nianze kuchemba.
Yeah. So hizi scrape kuokotokota, wase wanaokotanga tu, ainanga drama and anything, but ukisema vitu kama umefika kwa rim, battery za gari, so hiyo sasa unajua umesha transform, umemove from one level to another.
Yeah. To another. Sasa hapo unakuwa mwizi bila kujua.
So umeanza kuiba.
Unakuwa mwizi bila kujua juu sasa unaona unaibaiba, unaokota okota plastic. Hiyo ina noma. Hakuna mtu atakuletea noma akikupata kwa barabara.
Yeah.
So hizi plastic nikaziokota okota, nikakuja nikaona na ama mori wangu tunaenda kupima nao. Kuna mwenye anapima hapa anapata thao. Na mimi napima napata 70. Si unaona ikabidi ni upgrade. Ni aje majamaa, si hata mimi nipeleke hiyo mishoni ke?
Kesho.
Hiyo mishoni ni gani? Haya, nitupimie huyo jamaa yuko tuiruke. Huyu msee ako na kagaraja hapo. Umeacha ta rim yako hapo. Si unapata si tulipita na rim.
Unatoshanaje Edu?
Niko very young.
Edu unarukia wapi?
I wish hata
Kwa kichwa yangu wa 14-year old is very young and uko shule. So unaenda shule saa ngapi na unapata time ya kuiba saa ngapi na urudi home ukule mtoi tu bado wazazi wanajua mtoi mpoa.
Ni kubalance tu. Unajua ukiwa kijana una balance kila kitu kulingana na hiyo akili venye ilikuwa. Nakumbuka sisi tulikuwa tunaenda shule asubuhi tunatoka saa 10. So tulikuwa tuna take opportunity sana hii saa 8 masaa ya kurudi lunch. Sasa unabeba nguo kwa bag ama unavaa nguo ingine ndani.
Okay.
Hapo kwetu kuna ground, tunakuwaga na public ground ingine kubwa sana hapo na Kel ground. So tulikuwa tunaingia tu ground, tunabadilisha, unasunda nguo za hizo uniform kwa bag, so unaingia shughuli.
Ah, so mtu atajua ulikuwa umetoka shule ama wewe ni mtu wa shule gani?
Lakini with the time tu hivyo nilikuja nikajulikana kenye nafanya.
Mzae alijua? Alijuaje?
Sasa best yake anampigia anamwambia ni aje Franco, budangu aitwa Franco.
Okay.
Kwani mtoto wako siku hizi namuona na gunia hii area ya huku huku. Sasa si mzae anani time nikienda kwa nyumba ananiuliza ulikuwa wapi. Sasa ni vita inaanzia hapo. Budangu alikuwa mwachi sana.
Lakini utawacha.
Sikuacha.
So ukakuwa mjanja zaidi.
Nilikuja nikaona hii vita imekuwa kubwa sana sana nikaepa hadi home.
Hii ukiwa primo bado utahepa.
Nikiwa young budangu amenitafuta sana. Juu niliona ananipiga sasa unajua yeye anaona namletea aibu zile vitu nadu. Juu kila saa anapigiwa mtoto wako ako na gunia, ako na gunia, abambiki.
Yeah.
So na mimi nikaona hii vita pia sitavumilia. Mzee ananigonga, amenifungia baa kwa nyumba. Amenipeleka baa polisi.
Ukahepa.
Nikaepa nikakuja huku Marikiti.
So mtaa ni wapi?
Mtaa ni Ronga.
So Rongai, Marikiti si ni hapa tao?
Hapa tu down.
So hivyo ndio ukahepa ukakuja huku hivi.
Nikakuja huku Marikiti nilikuwa na mamorio wangu.
Wale watu wenye walikuwa wametolewa kwa streets. So wao wanajua sasa hii ni mtaa yao.
Hao ni choche yao.
Okay, so ukaingia shule ukawacha.
Chuo sasa si nimeepa, nimeacha kwa hiyo masaa.
Okay.
Sijaacha kabisa.
Okay.
Unakumbuka pia buda yangu bado ananivuruga juu nimeacha kama unajua once umeanza hizo tabia unapataga usomi poa, unaacha shule mwezi 2, 3, miezi 6 tena unashikwa unarudishwa.
Shule na matabia mbaya. Yeah. So ukakaa Marikiti for a bit and then ukarudi nyumbani.
Nilikuja Marikiti hapa down kuna place watu tulikuwa tunalipa mbao.
Kufanya?
Unaingia kwa gunia unalala hapo ndani. Sasa kuna unaona hapo Marikiti kuna kumeshikana na railway huko.
Yes.
Sasa Sasa kuna chuma tulikuwa tunaibaga huko ndani hizo za railway. Sasa nilikuwa naiba hiyo chuma, si kubwa, ni kadogo tu hivi.
Ah. Eh.
But hako kachuma kadogo kako na kilo kama kanaweza kupea tuseme tu kama thao ama 12.
1200. Ako kadogo tu hivyo. So sasa uneed kurukia mafence, lakini kwa mtashikwa sinaona
Kadogo tu hivi. Sasa si nimeepa huko mzee ananivuruga. Sasa nimekuja huku kuchapa shughuli za huku.
Eh. Alafu sasa utarudi nyumbani umalize shule.
Nilirudi lakini si kurudi rahisi.
Okay.
Budangu sasa after amesikia nimekuja tao akaanza kunitafuta pia huku tao.
Wow. That man did not give up on you.
Haku give up rahisi. So tao nikasikia tena budangu anaonekana huko, nikaepa tena nikaenda Ungwaro kwa anko yangu anakuwa huko anaitwa Henry.
Hawako wanajua form inaendelea home.
But sasa sikuenda kwao kwao.
Oh, okay.
Nilienda tena nikashikana na ma street boy wa huko juu bado nimekuwa nikiendaga kwa anko sasa najua juu hizo maeri.
Yeah. Aha. Uko sasa ukaingia tena unaendelea bado hiyo ku scrape.
Kuscrape. So mzee wangu naye akanikuta huko tena anajua hizo maeri huko 46.
Yeah.
Akakaa alinitafuta, amehangaika na mimi sana, akanishika, akanipata hizo area, akanirudisha home.
Okay. Atakuchapa this time ama anataka muongee sasa?
Aliona hii sasa beating nikigonga huyu anaepa.
Huyu atahepa tena.
So si akanikalisha chini tu vizuri pole pole. Kama mzazi akaniongelesha, akaniambia nirudi shule.
Ukarudi.
Nikarudi shule.
Utamaliza class. It's at this point uko class.
Ujue niko na KL public school.
Eh, eh, eh.
So nilikuwa hiyo masaa nilikuwa kama class 4.
Wow.
Class 4 sana nikasukuma mpaka class 6, nikapata tena scandal ingine.
Scandal gani?
So nimesukuma, headmaster wangu alikuwa anaitwa Mr. Kariuki. Najua hata ataochi. Nilikujaga nikabishana na headboy tu kidogo nikampiga ngumi. So akaanza tu kutoa povu from nowhere, nikakimbia tena huko nikaona nimeua msee.
Ukahepa.
Mpaka kwa mokoro kwa nyumba. Nikamwambia mokoro, unajua ni aje mimi nimeua mtu huko kwa shu. Umeua nani? Headboy. Akanifungi.
Akakufungia.
Akaniambia kaa hapa polisi wakuje. Sasa mimi nikajua ni noma. Sasa ndio bahati mzuri ni wale wanafunzi wengine wakakama wakaniambia yule jamaa anataka kukufa. Alipelekwa OC akatulia. So ujue huko nimepewa sasa, nimeandikiwa black book.
Umeandikiwa barua sasa eh.
Huko wewe hufai kurudi.
Eh.
Mr. Kariuki akanichuja. So budangu juu alikuwa ananipenda na ku give up na mimi. Akanipeleka tena private.
Mzae man.
Mimi ndio mtu peke yake nimesomea private.
Franco. Franco, aitwa Franco.
Anaitwa Franco.
Akakupeleka private.
Unajua kwa watu watano hakuna mwenye ashaisomea private.
Ni wewe tu.
Mimi peke yangu.
Wewe mwenye unasumbua yako yote.
Mimi mwenye namsumbua. Brother yangu wa polisi amesomea government kuanzia class 1 mpaka 8. Amesomea government kuanzia class 8 mpaka form 4.
Hii shule ingine utaenda vuruge. Bado una scrape, una kuiba vitu za watu ama umewacha sasa for umetulia?
Sasa nimetulia.
Okay. At least kwa hii shule ingine.
Sasa nimetoka kwa hii shule, mzee ameniongelesha. Akaanza, nini nakusumbua unaifanyanga hizi shughuli zote juu ya nini? Ni nini naweza kubaia hapa utulie? Nikamwambia mzee, hebu nibaie ka PS. Mzee anafanya kazi ngumu ya
Ai, jamani mzee ako na pesa ya PS.
bana. Wapi ana hustle tu, ameng'ang'ana na maji huko, anauza maji na punda. Amenichangia, amechanga, ameniambia ni aje, hebu enda utafute ka PS. Si nimeenda kwa best hapo chini, ameniuzia PS2.
What?
Mzee amebuy around ilikuwa sijui 5000 ama ngapi.
Yeah. Utatulia?
Nilitulia, nilikuwa hata akafurahia hapo kama mwezi mbili hivi. Nimetulia stokangi. Mission tu hapo game.
Alafu
Akaona mtu yeye ametulia.
2 months later.
2 months later nilikuwa nimejifundisha gagamu.
Gam, oh, ile ya kuvuruta ya street.
Ya kuvuruta. Alafu nilikuwa natumia hadi msi. Msi, hii mafuta ya ndege hii.
Oh, ya kukupatia intoxication. Okay.
Tulikuwa unafunga kwa, unaipaka tu alafu unafunga kitambaa unaishika hivi. Sasa nikaanza kumiss hizo vitu.
Ah.
Amenipea yenye nataka lakini kuna vitu nami.
Una miss.
Mamorio nini? Kwani ulinunuaga uoga? Si ndio hiyo.
Umekaliwa.
Mamorio wangu. Sasa nikabaki sasa hata nimeuza hiyo PS mzee amenibaia juu nimeboeka nayo.
Wow.
Sasa nimeepa te.
Umehepa tena. So utarudi kwa crime.
After sasa nimeepa, nika upgrade mpaka sasa hiyo crime, nikaanza kuacha hizo machembo hizo.
So scrape umewacha sasa. Sasa unafanya?
Staki. So unajua bado na grow.
Eh.
Niko almost 16 sasa. Sasa nikapatana na genge nyingine sana noma aje huko mtaani. Tukaanza kupiga unaona sasa nimepiga chembo chembo.
Yes.
Sasa nikakuja nikakuintroduce kwa imbogi ya kupiga sasa shughuli na kupiga nyongolo. Umeona?
Ah, hiyo ni nini ku.
Nisha namaliza hiyo.
Ati sha.
Unaona?
Ehe.
So nikapiga shughuli ya hiyo ya raundi.
Hiyo ni ku. So umeacha kuchukua script.
Tumeachana na scrap hapo, nimedharau, sinaona nachafuka plus.
So unaanza kuibia watu wenyewe wanatembea kwa mabarabara.
Sana na kutarget wewe. Umefunga wera hapa vizuri.
Eh.
Unaingia area yako.
Yeah.
Si mimi na wewe.
Unaweza kumbuka yako ya kwanza? Sidhani kama ina come naturally to someone to just kushika mtu mwingine, ama unaenda field kwanza wanakuonyesha.
Hakunaga kuonyeshwa kwa udingo.
Oh, okay. Kuna audition inaitangwa nini?
Ni kuperform, ni kuperform.
Orientation. Ni kuperform.
Nikaa tu shule usipo perform si unadunda.
Yeah.
Si pia kwa shughuli usipo perform unachujwa.
Wow. So ukaingia, so this is a different crew.
Hii ni
Si ile ingine. So hawa ni wasi wanafanyanga hii kazi na umeingia umeanza kufanya nao.
but kuna kwa wale pia tulikuwa tunapiga nao chembo, si pia kuna wale wame upgrade. Si kuna wale bado wamebaki, kuna mwingine ame upgrade.
Yeah.
Lakini unajua siwezi enda na hawa chembo juu hawana hii experience.
Yeah. Yes.
So nikashikana na crew ingine tena noma.
Okay. So tukipiga watu nyongolo. Naisema vizuri guys.
Haya tunapiga nyongolo tu kabaridi.
So kabaridi ni ka what?
Kaom tu.
Ati? Hiyo.
Kaom tu. Yaani tunakupiga tu ka silent.
Silent.
Ah, oh, so si ile ya nduru nini nini.
Yaani tu pole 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 tu kaom usha bonye.
Okay, so tukifanya hivi vitu tunafanya tunajipanga, like is it, are we many attacking at once ama kila mtu anafanya peke yake peke yake, sisi wote tunaenda mtaa fulani how are we doing this?
Kwanza nilikuwa na crew, nilishikanaga na crew ya mtu tano. Tukapiga piga nao raundi. Ni hiyo ubaya hiyo crime ni ya ufala juu mnaibaiba tu area kwanza.
Oh, mnaiba kwenye mna stay.
Si hapa tuna stay, lakini sasa unaona within the area.
Okay.
Unaona huwezi enda mbali juu huna silaha.
Okay. Okay.
Sasa juu ni mwanzo tunaanza. Sasa tunaanza na neighborhood kwanza. Juu bado siwezi chapa ujirani juu si ananirada.
Anakujua.
So unaenda hiyo area kingine, siku ni Ronga lakini ni big.
Yeah.
So tunaenda area ingine. Ya kwanza naweza kumbuka. Si hapo tulinyemereaga mjamaa. Lakini hapo action yangu haikuwa juu sana juu kitu ya kwanza bado nilikuwa na fear.
Okay.
Juu hii kitu ni new. Tulinyemelea huyo jamaa lakini watu waliperform kugonga huyo jamaa. Mimi kile nilifanya ni kuzama huyo jamaa pori.
Okay. Wewe ni wa kumtoa mavitu kwa mfuko.
Juu bado ujue mwili ni ndogo.
Yeah.
Hawa wasee ni wabigi. So mimi mostly hata wananitumia tu ku.
Kupora wasi.
So mi nilizamanga huyo jamaa. Na unajua sasa juu uko na wazing, ni kukuwa tu mloyal, unazama kama umetoa umewapati. Hii ndio nimetoa.
Ah.
Na juu bado uko mdogo, bado unajua watakufungisha fungisha roho. Hawezi ingia tu kiotero.
Okay. So that means hawakupatii kati yako ati
Hawezi kupee cut yako ati tumepata simu 6. Tuko watu watatu tugane mbili mbili, hiyo haikuwa hivyo.
Zero.
Wewe utapewa moja.
Ndio jipange na hiyo.
Wewe jipange na hiyo, na huwezi ongea.
Hii mzae wako atajua kile unafanya saizi ama mtu yote nyumbani?
Mzae ajui, but alikuja kujua after ameona anaanza kung'ara ng'ara. Alikuja kujua sifanyi kitu poa.
Na anajua si yeye anakupatia hizi nguo.
Aliona naanza kupiga, napiga cut kiatu ya 10,000.
Ah.
Iko mpaka ukiingia kwa FB utaona hizo picha zangu. Nikiwa niko very young, lakini nimevaa kiatu ya 10K.
We. Wa.
Jeans kali, nimevaa jezi. Hata sasa hivi siwezi vaa hizo nguo nilikuwa navaa, siwezi fika bei.
Na utarudi shule? So sasa na imagine ulimaliza class 8, high school utaenda at all?
High school bado tulisumbuana tu hivyo hivyo na mzae.
Okay.
Juu alinipelekaga hapo shule ingine hapo Nkoro. Nikasukuma sukuma. Sasa unajua sasa hapo nishaanza kuingilia drugs. Drugs zilini affect sana.
Ulikuwa unapiga drugs kama gani hivi?
Nilikuwa natumia ndom. Sana sana ni ndom.
Okay. Unakunywa pia pombe?
Hapana, sikuwa napenda pombe.
Okay. Okay.
Nilikuwa natumia ndom na bado najitepa tu tudawa tudawa tu.
Ah, pills.
Nakaa nikiwa fiti. So unaona juu nimeanza kuingilia hiyo hizo ndom, so shule inakuwa tunasumbuana na mzazi. Na ndio maana pia naweza advise vijana wenzangu wenye wako kwa shule ama nini wasiji involve na drugs.
Yeah.
'Cause hata kama kuna talent itakule hiyo talent utafail.
Yeah. That's so true. Hii nyongolo utaipiga for how long? Kwa sababu najua you upgrade later, aukaangi hapa sana pa.
Sikuwa napenda kusettle. Juu pia nilikuwa napenda, yani niko na ile hamaki, damu ni moto.
Yeah.
Nyongolo nikaipiga piga. Lakini sikukaa pia sana.
Okay.
Nikaona hii rada ileti. Lakini sasa kabla pia nipige hii nyongolo, tulikuwa tunapigaga court.
Ko.
Court.
Mnajua hiyo guys?
Kupiga koto ni kuvunja milango nini nini.
Ah, so kama unajua kama ile duka haina msee usiku, mnagonga kifuli, mnaingia mnaiba.
Kabla kwanza uanze kuibia mtu ako alive, unaanza kuvunja pali ya kula watu.
Eh. Ah, okay. So ulipiga koto for a bit.
Ndio ukuwe na nikapiga koto lakini sikupiga sana.
Hiyo padlock zote zinaweza vunjwa hivyo. Unajua kuna when I first nilianza kuishi peke yangu nilinunua padlock ingine ilikuwa ukiguza vibaya hata mimi mwenyewe inafanya wiu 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 wiu. So hakukuwa na bas.
Hiyo alarm padlock. Hiyo kwanza hizo siku zilitoka hizo zilitusumbua sana, lakini after times tulipata ujanja.
Yeah. Ujanja hiyo ilikuwa nini?
Si unajua kuna master key tulikuwa tunazibuy huku Mathare.
Oh. Oh, master key inaweza fungua any padlock.
Haifungui yote, lakini pia hiyo haibahatishi, wewe jua haibahatishi.
Yeah. Okay.
Tukichapa ikatae basi kifuli iko upgraded. Ni kama hizi simu za M-Kopa.
Ah, yeah. Okay. So sijui kabla tuendelee kwa sababu najua umepiga koto, ulianza na kuchemba, ukaenda koto na sasa umepiga nyongolo.
Kuchemba koto, alafu sasa nikapiga nyongolo.
Zulu, kabla tuende break, ninaomba.
Mwikali, can you see the persistent dad?
Yes, it's impossible not to.
Let me invite ladies who are saying, let me just get a child by myself. Think about it now. This is your son and you're a single mother. You chose it. And we're not saying single mothers, all of them. We are saying, imagine this being your boy when you say, I can pay fees, I'm working, let me just get a child. This man, I can't just wait, let me just. This is a boy.
Yo,
Go where the man was going, to the streets.
to look for the child.
And the man had no money. He's hustling, selling water.
Yes.
He's a caretaker in a small earning, whatever. I want to congratulate that man and warn women. Boys were never meant to be raised by women alone.
Yeah.
That man eventually won. That's why the son is seated here.
Yes.
This is the creation of a father. God meant it for men to handle men. Have mercy on yourself. Have mercy on yourself. Stop this saying, I'm working, what can't I afford? This is what you can't afford. This is not about money. This is man to man. This is boy. This is a father crying, going out. Even that story, the lost son in the Bible. It was the father going for the son and the son coming back to the... It's man.
Yes.
The mother is not even mentioned. Do you think God was being discriminatory in that story of the lost son?
That story in the Bible.
Why was the mother a silent character? Women are not meant to deal with this. Only women of nowadays have gone berserk. They think it's all about money because I can afford. This boy would have been lost if the mother had that craziness of then just get a child.
Yeah.
And I want you to remind you, fathers, if this father fought that hard and brought this boy, this boy is the best. I'm liking the way he's still maintaining that look of back there, you know, the silver teeth, whatever.
Yeah.
He can talk to those boys and they'll relate.
Yes.
Me and my suit, they won't relate. They'll just put guards up. They'll say, ah, mzae ni, ni, ni. You know, bro, I'm happy you've maintained that look.
That's true.
You're still, he's appealing to them.
Yeah.
But his inside has already changed, but he's relatable to the boys who know the tough ghetto, you know.
Yes. Yeah.
And he can talk the other language, you know. And Mwikali, I can see you're trying to catch up that language.
I'm doing a good job.
To congratulate that man and sound an alarm to women. Stop buying this feministic, whatever man can do, women can do better. No. God did not intend. There's a nature you don't carry. You're not even safe to go to the street where the father was going to go looking for this, and you're not even safe.
That's true.
You can't even fit there. You don't. But the father could go there and look, and then he was to manage somehow. The boy wastes his money, pursues again. Congratulations to all the men who are standing by your sons, and you are not being sung heroes. We have had Father's Day, we have had celebrations, but there are men like this dad who is not famous, but he has given us another father.
Oof.
Collected him from the dungeons. That father who saw the boy staggering coming home, dropped everything and ran to him. Although the boy had wasted with the PS, all the money the father had been gathering, this boy had wasted the fathers with riotous living.
Yes.
This is the prodigal son in another version.
Yes. Yes.
He wasted, and he came back. The father embraced. He did not curse. Let's not curse our sons. Let's not throw them away. This boy may not have survived if it was not the father's, effort. Just keep trying, to keep trying. Congratulations to every man who is silently having no money or wealth or name, is trying to shape his son. And congratulations to the women who are not interfering, because the women who interfere. It's my son, but you don't want me to discipline him. You don't want me to talk to him and say, hey, it's my son, don't be like that. My boy, I'll talk to him. Be soft, be gentle parenting, gentle parenting. Sometimes gentle parenting does not work. What works is masculine parenting.
Yes.
Congratulations to the women who trust us when we guide our sons.
Yeah.
So I want to tell men, continue doing what this father did. And for those mothers, let the man sometimes handle the situation. Trust him and be patient with him.
Yes.
Yes.
Oh, let's give Zulu a round of applause. I'm very curious. I know we're due on a break. I'm very curious, and it looks like this is the kind of show that will have a part two, because we've not even gotten to the part where he's been labeled the most wanted gangster in Rongai yet. We've not even gone through his first mob justice because his father steps in again, and I'm so eager to hear that story from him. But right now, we're going to take a quick, quick break. We'll be right back. Welcome back, welcome back. From Rongai's Most Wanted Gangster to Responsible Family Man. The story of Edu Shatta. That's the story we're listening to today and learning from today. But the question we're asking you is, what plays the biggest role in reforming a person? What plays the biggest role in reforming a person? Is it family? Is it faith? Is it prison? Or a personal choice? NTV Kenya on all of our social media platforms. And our WhatsApp line is also open, so you can indulge us on the question of the day. But just before the break, Shatta, unaweza kumbuka mob justice yako ya first?
Naweza kumbuka mob justice yangu ya kwanza. Nakumbuka poa sana. Ilikuwa barabara fulani hapo inaitwa Karomai, ndio iko hapo karibu na Rongai. Ukienda tu hivyo unatokea stage. Tulikuwa mimi, best yangu marehemu anaitwa Mambas, mwingine marehemu anaitwa Papa, na mwingine ako hai anaitwa Kabondi. Siku hizi anakuaga kwa mosque. After kureform mosque ilimchukua, yeye huuza maji huko.
Okay.
But mguu yake ilipigangwa imejikunja hivi. So hawezi tembea, yeye hutembea. Kila mtu anamjua Rongai anaitwa Kabondi.
Alishutiwa?
Alipigwa mob.
Oh.
Alipigagwa mob, so mguu ikajikunja.
Ay, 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 ay.
So ndio mob justice yangu ya kwanza nilipiga Rongai.
Mlikuwa mmefanya?
Kuna jamaa tua alikuwa anajivinjari mahali, so alikuwa na nikaa alitoka akaenda kupark gari. So na sisi tunakam. So mimi nimemnyemelea, nimeona vile anaenda, plus hii gang yangu tuko nayo. Si tukagonga gomse, kumgonga, tukamnyang'anya tenje, do. Si tukaamua kudefeat. So kudefeat kumbe huyu msee,
Kudefeat ni kuhepa. Okay.
tulikuwa defeat hii road ya KCB. Karomaindo iko huku na KCB iko huku. So kudefeat kumbe huyu msee hajati,
Ah.
hajakubali kuibiwa rahisi.
Yeah.
Ameenda ameshika watu wa nduthi, ameonyesha ni aje watu wameniibia, ameenda hii road. Sasa wanatufuata. Si hatuna rada, kumbe tunafuatwa nyuma. Alafu unajua watu naiba nao ni maboy walianza mbele yangu. Kwa hivyo wako na experience, wanajua machuom zote nini. So after wameona ngori na kam, si ni mbio mbaya, mbio mbaya, backstreet. Maboy wanajua, kila mtu anajua backstreet Rongai pale iko. So ase kumbe wanajua mahali wanarukia.
Yeah.
Mimi sikuwa nimejua hizo maeria bado poa. Ni kwetu ndio, lakini sijuagi kama hapa kuna njia naweza ruka hapa nitokee hapa. So au kuruka ndio hiyo manduthi zinakuja, bado huyu wa pili aruki, Juu amefungiwa na huyo wa kwanza. So mimi hata kabla niruke, juu naenda kuruka, hiyo space imefungwa. Si nduthi ikanipika pitaga na mimi.
Wow.
Kupita na mimi ni vita vita vita. Kenye iliniokoa tu ni bahati mzuri. So na babangu wakati ameuza maji na punda, ameuza na maji na punda, amesave save. Amekuja amechukua kapikipiki.
Pa pikipiki.
Captain. Sasa pia amekuwa mtu wa nduthi.
Yeah.
Si chairman anajua baba yangu na ananijua.
Yeah.
Chairman wa pikipiki. Si babangu amepigiwa simu, kijana wako anauawa pale Karomaindo kimbi. Sasa nimepigwa mpaka nimeganda mwili, kichwa imeganda, mwili imeganda. Sasa tu mimi sisikii hata hiyo vita. Sina nimekuja, buda yangu amekuja na chairman kwa sababu pia ni mwenzao na pia wanajuana na chairman, wakaunda njia venye wataniepesha hapo mpaka stage.
Yeah. Kusave.
So akaniepesha kutoka hapo kwa taksi haraka haraka, bado nagongwa tu, lakini walimanage nikapelekwa police station. Kupelekwa police station, kulingana na ile vita nilipigwa, polisi wakasema huyu jamaa hawezi lala hapa, hawezi kaa hapa.
Kanika utadai ya huko ndani.
Juu nitakufa, cause hata kichwa yangu nikifinya hivi ilikuwa inabondeka kama avocado.
Ai, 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 ai.
Ilikuwa inaingia mahali kama hapa, nafinya inaingia. So babangu akakuwa worried sana. Akanipeleka Kenyatta. Hiyo time kuna Kenyatta ilikuwa imefunguliwa hapo Rongai branch. So akanituma scan. So unaona hii hasara yote ni mzazi naletea.
Manze. Na ule
Na amekuwa akinikataza.
mtu mlikuwa mnaibia. Pia yeye sasa si tumeshika mwizi mmoja.
Huyo sasa kabla nitoke hata nipeleke hospitali, naweza kumbuka vizuri sana the same time babangu akifanya na nduthi alikuwa mtu wa bidii sana, ameweka tu kuku wake tu wa grade.
So pia yeye lazima alipwe phone yake yenye mlichukua.
Sasa sijui noma inakujaga aje saa yenye mtu anapata pesa, ndio noma inaingia tu pesa toke tena tuende tume.
Tutaenda.
Alikuwa ameuza tu kuku hapo hiyo hiyo jana. Kuku kama so akona kama ngiri mbao sijui ama ni ngapi, kuku 200 alikuwa ameuza 100 leo, hizo zingine 100. So mimi kushikwa silibidi alipe huyo complainant.
Yeah.
Alimlipa simu na akamlipia matibabu ya gharama ile aliumia. Alafu sasa makarau pia wakasema huyu jamaa hawezi kaa hapa. Sikabidi nimeachiliwa, lakini nimeenda hospitali.
Yeah.
So unaona hiyo expense yote ni mzazi.
Yote.
But hiyo time mimi naona nafanya kitu poa. Ni kama na gain nini more popularity.
Popularity. Ndio unaendelea kukua ule msee mnoma kwa mtaa.
But
So after hii mob justice utatulia useme sasa hata karibu ni kufe, acha ni chill.
mara ya kwanza after nimegongwa nilikuwa nasema nikigongwa hiyo nikisikia uchungu nilikuwa nasema Mungu nitoe hapa sitaibate.
Sitaiba tena.
Lakini after nimeshapelekwa stage sasa naona mimi ni kama stay pia niko na ile word, lakini after nimetoka sasa si nimerudi mtaa, sasa watu kila mtu anasikia nimepigwa mob.
Yeah. Yeah.
Sasa kila mtu anaona huyu msee alipigwa mob na kupeana watu. Unaona? Sasa unaona na gain pia popularity, kila mtu sasa anataka kuiba na wewe.
Ah.
Juu kama kale kaboi kaligongo na kaa kusema si basi ni kazuri.
Kwa sababu utamseti.
Aka sika mrazi. Si hapo sasa ndio nilianza sasa, kumbe ndio sasa hata hiyo mob ndio ilifanya sana nikakuwa more worse.
Ukaendelea bado nyongolo ama sasa utavuka tu.
Sasa nimepiga nyongo, nikakuja nikaogopa.
Okay.
Nikaona hapa nashikwa na
Napigwa.
juu mwenye naibia akiona niko namuibia na kitu kama kisu na mawe. Bado anakuja. Anaenda bado naitana anakuja. Sasa nikaamua hapa si nitafute crew yenye najitambua yenye iko mbele mbele. Si hapo ndo nilianza kujua sasa kumbe kuna kuoga na Dikwara, kuko
Dikwa?
na August bunduki fake, kuko na Dikwara ni homemade gun but inakuua.
Iyo.
Na kuko na sasa gun. Sasa ndo nilianza sasa kuingia kwa hizo shughuli.
Wow. So niko na swali. Unaona unaenda ukipanda ukipanda ukipanda. Hizi mnajuana kama waizi wa mtaa. Unajua sasa hawa ni wale niliacha wakichemba au tunajuananga tukipatana huko tunaye mchembaji hai ama ukimove to the next mtu wa nyongolo mnajuana. Unajua mnajuana hivyo wote, na how do you get to join another gang that is probably superior than mali wewe umetoka?
Unajua hapo mbele ghetto huko kwetu si ni Rongai, lakini hiyo place tuko ni ghetto.
Ghetto.
Kitu funny ni ati hapo time yetu hakukuwaga na kujificha. Ilikuwaga ni kama hiyo kitu ni Sasa hii vijana wanaiba lakini wanajificha. Mtu hataki kujulikana. But hiyo time ulikuwa unafurahia wewe kukua mdingo na unajulikana.
Kukua mdingono unajulikana.
So ilikuwa tu tricky.
So hii gang utaenda uambie ni aje nataka sasa ku upgrade ama oh.
Hautawaambia. Si unaona nilisurvive mob. Na wameona huyu jamaa hajatuseti. Si gang tu ndio itaniita. Itaniambia ni aje. Kuna hata boy alianza kunipeleka hizo round za kuvuta kitu hizo. Nilianza na bunduki, walianza kunipeleka na bunduki fake.
Okay.
Hii haiwezi ua.
Ah, okay.
Hii kwanza hii in short hii ni ya kustua tu mtu. Nikishastua mblena nitapiga kelele sana kwa sababu si nimetoa August. Nimevuruta, nitavuruta usikie kweli imevurutika. But kama wewe ni expert wa hizi vitu utajua hii hapana.
Hiyo sio hiyo.
Alafu nitaanza kushout kwa mfano. Nitaitoa nikwambie aje. Nivurute hivi nikwambie lala chini. Nitakupiga risasi. Unaona? Unajua sasa ninataka nitoe order, commanding order.
Okay.
Kwa sababu pia mimi najua hii kitu haiko.
Haina, haiko. Oh. So wenye wako na ya original hata waongeangi sana.
Hapana, ongeagi sana, atakupatia order lakini anakupea order akijua kwa sure.
Unasikia hii ni baridi na kugusa.
So unaona hii nitakwambia lala chini.
Yeah.
Nitakupiga risasi lala chini, unaona?
Yeah.
Sasa hapo nakupea order. Lakini unaona ingine nitakuja nikwambie aje. Oe. Nitakupiga ndenga, mimi sicheki.
Okay.
Unaona?
Okay.
Sasa yani movement yote iko hapa kwa mkono. Lakini ingine inafanya niongee sana, ni shout. Na bado kikiumana, juu bado kuna watu unaenda kuibia, bado si rahisi.
Yeah.
Kuna mwingine ameamua ni aje kwa hivyo litakuwa.
Yeah.
Na mwingine ameona yenyewe hii ni imbo. Hii huwezi niibia nayo.
So tupambane.
Tupambane. Sasa unaona hiyo masaa ya kupambana ndio unabaki umetupa hiyo kitu, ama vile kumeenda mmeepa kwa simu.
Yeah. Yeah.
Ama saa zingine tumeenda tumeiba tu kwa nyumba ya mzee amefinya alarm. Kufinya alarm, reinforcement inakam. Na yenyewe mnasikia ndio wale wanakam. Unaona huwezi simama.
Hiyo unaenda.
Lakini kama tuko na yenyewe si tunarudisha. Tutapiga shughuli turudishiane tukienda.
Ushaijipata kwa hiyo ya exchanging fire with the cops?
Tushai. Sijai tushai.
Okay.
Nitakupeleka tu hapo kwa riba.
Okay, sawa. Hey. All right. So venye sasa unaenda kuingia hii gang mpya. Hii gang mpya yenye iko superior kidogo, ni shughuli gani mnapiga sasa? Kwa sababu sasa si nyongolo unaona iwaka kwa sababu unachapwa.
So tumeanza, nimetoka kwa nyongo luju pia naogopa. Juu nimegongo gongo plus unaona hakuna mtu anataka kuumia.
Yeah.
Kila mtu anataka soft life.
Soft life.
Si nimeingia kwa, nimekuja sasa hii gang pia ile mob justice imenipa popularity. Si pia wase wa sawa bunduki fake hawa August. Wanataka pia mtu mwenye pia haizi wapeana. Hakuna mwizi anataka kuona na mtu atampeana.
Yeah.
Sasa hiyo crew ikanivuta. Hii crew ilikuwa ya mbuyu fulani anaitwa Mandela. Ni marehemu saizi, anaitwa Saida, alipigwa risasi hapo tu Kware, hapo ya IC. Kila mtu anajua hiyo story. Alafu kulikuwa na Mandela, tulikuwa na bado boy mwingine anaitwa Anto.
Yeah.
Kulikuwa na kina Mose. But tulianza na hizo dikwara lakini baadaye walikuja waka upgrade.
Okay.
So tukaibeba na hiyo dikwara, bado tukachorea hiyo dikwara. Kwa kuja boys fulani anaitwa Pinches. Na bado nilikuwa na accused wangu mwingine akanionyesha ni aje.
Accused ni?
Accused ni msem, ni Moriongori kwa uso. Yaani
Unataka kunisaidia pia? Ama hiyo pia uko nje?
hii jina accused most, hii jina accused mostly ilitoka jela.
Unajua? O, ni msi pengine alikuwa sha serve.
Kwa mfano tumekuwa na huyu jela, mfano tu.
Huyu. Oh.
Kwa mfano. Kwa mfano.
Nilikuwa karibu kusema no wonder anajua hizo vitu zote.
Kwa mfano tu.
Okay, my bad, my bad, my bad.
Kwa mfano nimeshikwa leo nimeenda Inda, na yeye ameshikwa leo ameenda Inda, ama alishikwa kitambo ama hivyo tukapatania huko.
Yes.
Si ako na ngori robbery, mimi niko na ngori, sasa tunakuwa tu accused. Huyo ni accused.
Ah, so ni accused.
Kuna accused ngori, accused ngori ni ule tulishikwa na yeye.
Ehe.
Tumeshikwa hivi tukifanya ngori, ni accused ngori. Lakini sasa bado tukiwa huko wote ni accused tu, si wote si tuko la mangori.
Accused tu mwingine, accused tu. Eh.
So ulikuwa na accused wako.
Nilikuwa na accused wangu akaniambia ni aje, hizi shughuli si tu upgrade-ini. Tuna upgrade aje? Si huyu Pinches anajua pale kitu iko. Na pia huyu accused anajua pale vitu ziko madha.
Mathare.
Juu hata ile siku tunatengeneza court court. Tulikuta si ni court court tumeenda kuundiwa, tulikuta kumbe si court court peke yake. Wako na bado ujanja ingine.
Ah. Zulu, unakumbuka kot kot?
Ni aje mnaona
Okay.
Kuvunja milango.
Okay. Sawa.
So Mathare ndio hiyo kitu dikwara inatoka Mathare.
Dikwara, this is the homemade, handmade, homemade gun.
Mostly utapata Mathare ama uingie huku, uingie Kiamaiko ama Paipu.
Yeah.
But mi sasa sikuwa napenda za Kiamaiko juu kuna kugeuzia na mingi, heshima ndogo, unaona. Juu pia kuendea kitu area yenyewe na utoke na unaweza enda bado unafika bei bado ugeuzie.
Oh, pia hiyo ni. Na ukwenda huko lazima ukuwe unaenda na mtu mwenye pengine.
So nikafurahia tumepata ujanja ya dikwara. Nilikuwa dhania ni kitu kali, kitu juu mimi nimesikia iko na inabeba iko na risasi. Sasa tukakuwa introduce kwa dikwara. Na mimi ndo nilikuwa boy wa kwanza kupelekana we na tukakuja na kitu. Umeona?
Yeah.
Tukakuwa tuko na dikwara inabeba risasi moja.
Dikwara. Moja.
Tulianza na ya moja kwanza, inabeba moja moja. Alafu kukakuja tena kukakuwa na, unajua sasa hata bunduki si kulikuwa na ya zamani inaenda ikiundwa kali kali.
Inaenda iki-upgrade, eh.
So hii moja moja tena kukakuja hawa za bado nikawa walikuja na ujanja mwingine wakaanza kuunda ya mbili.
Ala.
So unajua dikwara ni homemade gun, lakini iko na kitu msumari fulani hapo unavuruta. So unaona hii gun unashoot hivi. Sasa dikwara ushoot hivi. Hii trigger ya dikwara Sasa maybe kasi ame upgrade za kushoot hivyo mimi sijui. But enzi yangu hiyo dikwara yenye tulikuwa tunatumia, tulikuwa kuna msumari. Unaona kitu ya kitanda mnafungaga
Bolts.
hiyo bolt hiyo refu. Hii kitu kuna vile imechongwa ikakuwa kama msumari. So unaona hata gun hiyo original.
Yeah.
Sasa kwa bullet, si bullet na kuwaga hivi. Sasa tulikuwa tunachoma hiyo bullet juu iwezi piga ikiwa baridi. So lazima ningechoma, tuna take two time hata karibu 1 hour ama 30 minutes.
Ah. Before muingie job.
Bullet tulikuwa tunazichukua hapa na 400 400. Sasa hivi sijui kazi zilipanda ama hizo biashara zinaendelea. So hii bullet lazima tungechoma.
Yeah.
Juu ukienda kupiga ikiwa baridi unajua unapiga itoki. Unajua bullet hata ukishika tu hivi na plus uchome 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 ita explode yenyewe.
Yeah. Okay.
So unachoma hiyo bullet vizuri, una make sure ziko warm. Si moto, zikuwe warm kwa sababu pia ukichoma zaidi zitalipukia hapo.
Yeah. Okay.
So unachoma bullet na kuwarm vizuri, unaziweka kwa kitambaa, design haziwezi ku
Kuchoma wewe.
bado ni warm, bora tu zikuwe warm. So zikiwa warm unaingiza kwako hapa mbele kuna shimo. Kitu funny na homemade gun, haina magazine. Hapo tu mbele unaweka kwa bullet hapo. Msumari siko tu hapo, we usivurute, we weka tu hapo mbele. Sasa unaenda kazi, si mimi nakutokelezea wewe.
Lakini mi nikicooperate tu niko tu sawa.
Si mimi nitavuta hivi. Mimi sitaki kujua vile utavuta. Wewe kaa tu fair. Wewe sasa ukitaka kusema ni fake kama ni nini, mimi nikiachilia hapo, si wewe utajua hii si fake.
Ni hivyo. Yeah. Okay. So,
Kitu iko ni ati haiwezi huwa mtu ako mbali. But nikiwa hapa karibu na wewe mimi nitakumada.
ah.
Alafu pia ile sauti utaisikia, lakini utasikia sauti kama ile ya Seska.
Yeah.
Haina sauti kubwa sana.
Okay.
Ni kasauti tu, lakini bullet si lazima itoke.
Yeah. So tuko kwa hii bado tunashika watu ama sasa nao tunaingia kwa manyumba za wasee?
Sasa tumeachana na watu. Sasa tunaendea magari. Hawa watu sio ukifunga hapa si unachukua gari yako.
Aha.
Unaenda polepole unabuy tu chipo. Kitu ya kwanza, shughuli yote inahusiana na risasi. Ujue hiyo hatuibii maskini.
Ukweli though.
Juu tunabuy, si tumebuy, tunaenda tunabuy.
Eh. Oh, kwa hivyo lazima pesa lazima irudi biz.
Juu imagine hii dikwara tumebuy 15,000.
Risasi tumebuy 400 400.
Mm.
So hii investment hii kitu ni karibu ya ngiri kama 20 ama 18.
Mm. Mm.
Sa ni tena niibie mtu ako na katululu.
Itakuwa ngumu.
Sasa tuna time mtu ako na gari. Kwani tuna time mtu ako na gari? Sasa si wewe umeshabuy vitu zako. Hatutakuibia hapo kwa soko. Juu pia hatuwezi toa hii kitu mahali hatujui hata ni gani. Tunaweza toa hivi dikwara bado kuwe kuna wenye wako na seska hapo. Unaona?
Mm.
Sasa ni sina emba kama area pole pole. Hatukuta kufuata huko, lakini tuseme kwa mfano inakuwa tu bahati mbaya. Kwa mfano wewe ile siku umepatana na waizi, tuseme leo tumechoose kwenda, tulikuwa tunaiba sana kwa kibombe.
Mhm.
Kwa mabombe, yani watu wamejaa.
Mm.
Sasa bahati mbaya leo tumechoose kwenda hii barabara na wewe pia unaingia barabara. Sasa unaona bahati yako mbaya.
Yeah.
Ikwagi kupenda ama tumekutarget. Ya kutarget ni moja moja.
Yeah. Niulize, ukifanya hii vitu yote ukifanya up until this point, kuna time una feel maybe ndani na need kuacha ama need ya hii pesa?
Hiyo masaa ya kuanza utai kuacha, huwezi tafikiria kuacha.
Okay.
Juu kitu ya kwanza una feel proud.
Okay.
Wewe una walk na bullet.
Mm.
Alafu sasa unaona uko na dikwara, kitu next unajua tu mimi sasa ni ndenga imebaki. Yaani unataka maisha urambo.
Like, and the fear for naeza die, sijui naenda kwa nyumba ya nani ama gari ya nani, pengine unaenda kwa msee mwenye pia yeye ako nayo.
Unajua
So are you mentally prepared for naeza
ndio ukuwe dingo lazima ukuwe umemeza roho.
kumefanya?
Umemeza roho.
Like you're ready to die.
Si nimemeza roho, si mimi najua ni aje, si mimi naenda hivi bado naweza kusa kurudi.
Okay. Okay.
Na ndio nikuwe kwa hiyo mentality hiyo time hivyo, si lazima nikuwe nimetumia vitu zingine siko poa.
Ah,
Juu hakuna vile naweza kuwa sober na nikuwe ready kumeza roho kukufa, hakuna.
that's true.
Lazima nikuwe kwanza kitu ya kwanza lazima nikuwe niko dawa, niko mangoi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio sasa nianze kufikiria vitu kama hizo, nimeze roho. Juu nikimeza roho unajua nimeingia na wewe, mimi hakuna kitu itaniambia ati nimesikia watu wanaruka huko kwa fence.
Mm.
Ni kuache, niende kuangalia ni nani huyo.
Mm.
Kama ngori itanipata hapo ndani ni sawa. Lakini lazima nikubambe, nimalize kenye nilikuwa nataka kufanya, ndio nitoke. Ndio nakwambia lazima umeze roho.
I know we're due on a break, but Zulu, and I know this, I said part two because we've not even gotten to the point where we have the audience ask the question. But when you look at the determination to just keep going and upgrading life and how this energy could be used probably elsewhere. Kila kitu unafanya kwa hii maisha unafanya na determination fulani, umejituma kujituma. It's
Social psychology has discovered a similarity between the life of crime and the life of commercial sex workers, the people on the street. When they are asked why they could not stop, you remember John Kiriamiti and My Life in Crime?
Yeah, yes, yes,
And Millie's story, My Life with a Criminal? He would say, sometimes you would think this life is dangerous, to end my life prematurely. He has mentioned a few people who died.
yes,
And I hope you come there whether he witnessed somebody they are with and then they're shot dead.
yes, yeah, yeah.
And then the social psychology shows that these people say once you are used to the dopamine high of risk and getting quick money, the normal work of waiting end month, working real and getting paid the right, it's too slow and too boring. So there's an addiction.
Mm.
Even when you would rather go back, going back is painful. When you have to earn money slowly, legitimately.
Yeah,
There, you're not in control. There's no dopamine high, there's no thrill, there's no chase. So what we need to warn people is this. What he's saying is you get in, you discover a bigger level. You get in, you discover a bigger level. The best time to stop addiction is when you realize you are getting in. Because I tell you, before you know, it will be too late.
that is so true.
He had a father was pursuing him. He had people who could fight for him. There was God making miracles. With the time when he's being pursued by border people is the same time when Daddy also happened to have joined border and the chairman was a friend to Dad.
Yes,
How many miracles are those in a sequence?
I know, plenty.
You know? And then Daddy can afford, he just sold chicken. Those are not normal things.
They're not.
You know, and he was injured in the skull, and someone gets out sooner, you know. Just to say, the best time to stop this addiction, instead of saying, poor guy, poor guy, think of your own. The one that has become your shortcut, The one that has become, and Mwikali, when you come to relationship, we are going to, sometimes the reason you don't get married is that you get used to the dopamine high of short form relationships.
Mm.
Before they become boring and vulnerable of 90 days, you quit, start a new one.
Yes.
The same way there's a stealing thrill, there's also a relationship thrill.
Thrill.
And you may never settle because winning new person is as a new release, and finding a new catch as a new release.
Yes.
You can get just used to the dopamine high, dopamine high, and that childlike desire for a new novelty and new adventure stops you from ever building depth, place where you can come home to, you can be real and expect it for tomorrow.
Yes.
So don't just look at this poor guy. Think of your own dopamine high. When you come next time, I'll be teaching you why men die more from COVID, from diseases.
Yeah.
Men depend on testosterone mainly.
Yeah.
Women depend on four hormones playing and balancing.
Yes.
So this dopamine is very worst on men because of the testosterone thing, the aggression, and after it releases, men usually sleep, after they finish a lot of heat activity. They feel like, they've achieved, and there's another high, there's another high like that.
Yes.
Actually, before COVID ended, they were already researching how to inject men with progesterone to counter the testosterone, because it was killing. The body was surging so high when there's a disease. The same way men get angry, there's rage, the body can also surge with testosterone.
Yes.
So be careful as a man. The hormone you are using is very addictive and very powerful and very obsessive. The things you pursue, you get this woman, you feel like now that challenge is conquered, the love is gone, another one, and that one shall go, and you want, it can be obsessive and sickening until it destroys you.
Yeah.
Be glad this man came back from the dead, sort of, to warn us. He saw his friends gone. He saw things gone. And we are going to that place where, because Most Wanted is a very high level.
Yes.
And as he still managed to come out and tell the story, don't get addicted to dopamine intensity. You may never come out alive.
Absolutely. And I'm curious to also find out, because this is going to be a part two, if you've ever been shot at, because you said tutafika hapo, na nataka tuki come back, utupeleke hapo pa what happened and how you got out of that particular situation, because there's a lot to come. There's a lot to come. But this is all we had for you today. What you need to do is be sure to join us next week as we continue with the story of Edu Shatta, as you answer our question of the day: what plays the biggest role in reforming a person? Family, faith, prison, or personal choice? What plays the biggest role in reforming a person? Is it family, faith, prison, or a personal choice? Next week, we continue the story of Edu Shatta. For now, adios.